Habari za wakati huu, tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa AzamTWO. Naitwa Charles Hilary.
Naitwa Rose Mrutu.
Tujisogeze basi kwa muktasari.
Sasa hivi mpeleke amendment katika bunge hili linaloendelea.
Sakata la mafuta la mfanya rais aagize sheria ya uagizaji wake ifanyiwe marekebisho.
Mahakama ya Kisutu yatupilia mbali pingamizi kwenye kesi ya viongozi wa Chadema.
Mipaka yote wanayoingilia, tuna wajibu wa kuhakikisha.
Kigoma ya jinadi kuchukua hatua stahiki kukabiliana na ugonjwa wa Ebola. John Magufuli ameagiza kupelekwa bungeni kwa muswada wa kubadilisha sheria ya kodi ili wanaoingiza mafuta ya uto watozwe kodi kubwa kwa lengo la kulinda viwanda vya ndani vinavyozalisha bidhaa hiyo. Rais ametoa agizo hilo bandarini Dar es Salaam alipokwenda kupewa taarifa kuhusiana na sampuli zilizochukuliwa ili kubaini aina ya mafuta ya uto yaliyoingizwa hapa nchini. Kando na kupewa taarifa ya mafuta hayo, rais ameagiza kampuni tatu zinazomiliki mafuta hayo yaliyopo kwenye matanki kulipia asilimia 25 ya kodi baada ya kubaini matanki 7 yana mafuta safi na sio ghafi kama ilivyoelezwa awali. Nurdini Selemani anatueleza zaidi.
Bandarini jijini Dar es Salaam, Rais Dr. Magufuli amewasili hapa na kuungana na waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji pamoja na maafisa kutoka ofisi ya mkemia mkuu, shirika la viwango TBS na mamlaka ya kodi TRA. Baada ya ukaguzi, akaanza kupewa taarifa baada ya kufanyika kwa uchunguzi kwenye matanki ya mafuta yaliyopo bandarini.
Importers walisema wameingiza mafuta yote ni crude, lakini tukaa sisi tuko suspicious, tuko na wasiwasi kwamba haiwezekani mzigo kwa wote ni crude, na kweli matokeo yamekuja kuonyesha kwamba kweli yapo ya crude, lakini yapo na mengine ambayo waliyaficha, hawakuyasema kweli ni refined.
Kwenye kila sample tulikuwa tunatoa sample tatu, tumezifanyia uchunguzi kwenye vigezo vile vyote tulivyokuwa tume list kwenye ripoti yetu, na baada bila kujua, kwa sababu sisi tulikuwa hatujui huku kuna nini huku kuna nini, ndio tumekama up na hii.
Ukawadia wasaa wa rais kuzungumza, ambapo kwanza akataka kufanyika marekebisho ya sheria ya uagizaji wa mafuta kutoka ughaibuni.
Sasa hivi mpeleke amendment katika bunge hili linaloendelea, iwe mtu anapoleta crude oil au semi refined au double refined cooking oil, charges zitolewe. Ni lazima charges zitolewe, kwa sababu wafanyabiashara wengine ambao sio waaminifu wanasingizia wameleta crude, na haieleweki wala haingii manani. Mtu uende Ulaya huko au uende Far East kule ukanunue crude.
Kisha Rais Dr. Magufuli akamaliza sakata hili la mafuta kwa kuruhusu mafuta yaliyopo yaachiwe, lakini sheria ifuatwe kwa mujibu wa TRA.
Haya nimeruhusu yatoke kutokana na hizi condition, lakini kama kuna kuanda declare au wamezungumza kwamba wamedanganya, wameleta double refined halafu wakazungumza wameleta crude, wanapigwa ile 25% pamoja na charge nyingine ya kudanganya kwa mujibu wa sheria.
Kuzuiliwa kwa mafuta bandarini jijini Dar es Salaam kumetajwa kama sababu ya kuadimika kwa mafuta ya uto, huku bei nayo ikipaa kwenye maeneo mengi hapa nchini.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imetupilia mbali pingamizi la awali la upande wa utetezi katika kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa wanataka kesi yao isikilizwe katika Mahakama Kuu ya Tanzania.
Upendo Michael anatueleza zaidi.
Uamuzi wa kutupwa kwa pingamizi hilo umetolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri baada ya wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi kuieleza mahakama shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutolewa uamuzi. Hakimu Mashauri amesema kuwa amepitia hoja zote za upande wa utetezi, upande wa mashtaka, ambapo ameona hoja zote hazina mashiko. Miongoni mwa sababu za upande wa utetezi kutaka kesi hiyo ikasikilizwe Mahakama Kuu ni kile wanachodai kuwa kuna uvunjifu wa haki za kikatiba pamoja na ukiukwaji wa haki za msingi za washtakiwa kufanya shughuli za kisiasa za chama cha Chadema. Washtakiwa hao wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 12 yakiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko usio halali kinyume na sheria uliosababisha kifo cha Akwilina Akwilini. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Mei 16 ambapo washtakiwa watasomewa maelezo ya awali. Upendo Michael, AzamNews, Dar es Salaam.
Mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Daktari Paul Chaote amesema wamekwisha chukua hatua za awali kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa hatari wa Ebola kwa kudhibiti mipaka, ambapo hadi sasa wametenga vituo 15 pamoja na kutoa mafunzo maalum kwa baadhi ya wataalam. Jacob Ruvilo ana maelezo zaidi.
Mipaka yote wanayoingilia, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba yule anayeingia haingii na virusi vya Ebola.
Ni katika jengo hili la mkuu wa mkoa wa Kigoma ambapo wadau wa afya ngazi ya mkoa wamekutana. Mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Dr. Paul Chaote amepata fursa kuzungumza kile ambacho wanakifanya kudhibitiana na hali hii.
Upande wa vifaa pamoja na watumishi tayari maandalizi ni mazuri. Tukianzia kwa halmashauri ya wilaya ya Uvinza, tumeanzia kule kituo cha afya Kalya, kituo cha afya Buhingu pamoja na zahanati ya Rubengela. Maeneo haya tumetenga maalum mahususi kwamba ikitokea tatizo hili basi mgonjwa aweze kuwekwa huko kwa muda, kama anahitaji kupelekwa kwenye kituo kingine, haya maeneo yatatumika kwa ajili ya kuwapokea.
Mbali na kutaja vituo hivyo kwa halmashauri zote, waratibu wa zoezi hilo wamepata fursa kuonyesha utayari wao.
Atavaa hii ili aweze kuona, lakini akiwa salama. Baada ya hapo atazuia pua yake pamoja na kinywa.
Baada ya hapo, AzamNews ikafika kujionea baadhi ya vituo vilivyotajwa ikiwa ni kweli viko tayari. Hapa zahanati ya Bangwe nikatakiwa kuwasiliana kwanza na mganga mkuu wa manispaa kabla ya chochote, hali ikawa hivi. Ni kuongea ni picha tu kuunganisha kwenye story yenu iwe nzuri. Tatizo
Lakini hiyo nyumba bado hazijawa tayari kama unavyosema, unavyotaka sasa hivi mpaka kesho. Ndio maana nakwambia kama vile hilo jengo mpige nje tu.
Hapa ndiyo zahanati ya Bangwe. Eneo la pili ni eneo la bandari ya Kigoma ambapo hapo tumepata ushirikiano wa kutosha.
Atatengwa na ataletwa katika kibanda hiki hapa ambacho hiki hapa ni cha wanawake, cha wanaume kile kule. Hiki ni kituo kidogo ambacho kinaitwa Temporary Holding Facility. Tutampumzisha katika kitanda chetu hiki, joto likiendelea na dalili nyingine tunampeleka kituo cha Bangwe ambacho ni kikubwa, atawekwa kule kuhifadhiwa na kupata tiba zinazoendelea.
Hiyo ndiyo hali halisi hapa bandarini na ndio kitanda hicho umekiona, ndio maandalizi yenyewe sasa ya namna ya kukabiliana na zile dalili za ugonjwa wa Ebola, hasa kwa wale ambao wanatumia bandari hii ya Kigoma kutokea Kongo, kama ambavyo pia umeona kule Bangwe na maeneo mengine kadri ambavyo mganga mkuu amezungumza. Inaonyesha ni kiwango gani ambavyo mkoa wa Kigoma umejipanga hasa mara baada ya agizo la waziri wa afya juu ya kudhibiti mipaka hasa kwa wale wanaopakana na nchi ya Kongo. Kutoka hapa bandari ya Kigoma, Jacob Ruviro, AzamNews, Kigoma.
Mkurugenzi msaidizi wa idara ya huduma kwa jamii wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Charles Nsanze, amesema msanii wa maigizo Elizabeth Michael maarufu Lulu anaendelea na adhabu yake ya kifungo cha nje aliyoianza kuitumikia jana kwa kufanya usafi katika ofisi za wizara hiyo kwa muda wa saa 4 kwa siku hadi atakapomaliza kifungo hicho Novemba mwaka huu. Charles Nsanze amesema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Temaluge Kasuga na kufafanua mambo kadha kuhusu adhabu hiyo.
Lulu ni mfungwa ambaye tumempokea kama idara na kama ni sehemu ya kazi yetu, amepangiwa kazi kufanya kwenye taasisi ya serikali ambayo ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Na hapa alipopangiwa kuna wafungwa zaidi ya 10 amekuja kuungana nao, wanafanya kazi za usafi kwenye Eneo hilo.
Endapo atakaidi au kutofika kutekeleza adhabu, ni hatua gani ambazo zinachukuliwa?
Anapokuwa amekiuka yale makatazo ambayo mahakama imeyaweka na ambayo amesomewa kabla hajaanza kutumikia adhabu hii, basi anaweza karudishwa mahakamani na mahakama ikaamua inavyoona, aidha kumtafutia adhabu nyingine, kumpa onyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayuko huru namna hiyo. Sheria imeweka utaratibu
Taratibu na sifa za mfungwa anayeweza kupatiwa kifungo cha nje ukoje?
zaidi. Sheria ya huduma kwa jamii, the Community Service Act. Sheria hii inatoa fursa kwa mfungwa ambaye amepatikana na hatia na akafungwa na mahakama kifungo kisichozidi miaka 3. Kuna scenario mbili hapa. Mfungwa awe na kifungo kisichozidi miaka 3 au kifungo kinaweza kikawa kosa alilolifanya kifungo chake ni zaidi ya miaka 3, lakini kwa busara za mahakama ikaamua kutoa adhabu ya kifungo cha miaka 3. Kwa maana hiyo sasa huyu mtu atakuwa na sifa za kutumikia adhabu chini ya utaratibu wa kuhudumia jamii. Kwanza tunapunguza mrundikano wa wahalifu kwenye magereza yetu, nafasi zilizopo ni kidogo. Kwa hiyo wale wenye makosa madogo wanapokuwa wanatoka nje wana create nafasi kwa wale wafungwa ambao wanastahili kukaa gerezani waweze kukaa kwa nafasi ambazo zinatosheleza. Lakini lingine tuna save gharama za kuhudumia wafungwa gerezani.
Adhabu hizi zinatekelezwa vipi?
Mfungwa akiwa kwenye utekelezaji wa adhabu hizi anafanya kwa siku adhabu kwa masaa 4 tu. Adhabu kwa masaa 4. Masaa mengine yaliyobaki kwa sababu hiyo adhabu anaitekeleza bila malipo, ni hizo kazi anazifanya bila malipo, kwa hiyo amepewa fursa sasa ya kwenda kutumia muda uliobaki kwa ajili ya kujitafutia riziki yake yeye na familia yake na watu wengine ambao wanamtegemea. Adhabu hizi mfungwa anatakiwa kuzifanya kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo siku za weekend na public days mfungwa huwa hafanyi kazi.
Na utaratibu wa kumsimamia mfungwa huyu uko vipi?
Anapokuwa nje ya magereza, naamini anatekeleza adhabu tena inakuwa ni kali kuliko ambavyo angekuwa ndani ya magereza, kwa sababu huyu mtu anaangaliwa na macho ya watu wengi. Utaratibu wa kumsimamia huyu mfungwa ni kwamba anapokuwa amepewa amri ya kutumikia huduma za jamii, ni lazima zile kazi zifanyike kwenye taasisi za serikali, sio taasisi za watu binafsi, ni taasisi za serikali. Na kwenye taasisi za serikali sasa pale anakuwepo msimamizi ambaye kila siku anaripoti na anapangiwa kazi, na yule anamwangalia, je, kazi ambayo amepangiwa imefanyika kwa ufanisi, na pale ambapo haikufanyika kwa ufanisi anatoa maelekezo.
Ni Charles Nsanze huyo, mkurugenzi msaidizi wa idara ya huduma kwa jamii, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Wananchi wa Burundi wanatarajiwa Alhamisi wiki hii kupiga kura ya maoni ya mabadiliko ya katiba ambayo yataongeza madaraka ya Rais Pierre Nkurunziza kumwezesha kubaki madarakani hadi mwaka 2034. Rais Nkurunziza ambaye yupo madarakani tangu mwaka 2005 atapata nafasi nyingine ya kuongoza nchi hiyo kwa miaka mingine 16. Taarifa zaidi na Hashimu Ibwe.
Burundi, nchi ambayo imekuwa katika msukosuko wa kisiasa tangu mwaka 2015, wakati kukiwa na utata wa tafsiri ya iwapo Rais Pierre Nkurunziza agombee kipindi kingine cha uongozi au la. Wapinzani wakisema kuwa kikatiba Rais Nkurunziza alimaliza muhula wake wa pili na wa mwisho, hivyo kugombea kipindi cha tatu ingekuwa ni kukiuka katiba ya nchi hiyo. Hata hivyo, chama tawala cha CNDD-FDD wakisema kuwa alimaliza kipindi kimoja tu cha katiba kwa kuwa kipindi kingine alichaguliwa na bunge na sio wananchi, hali iliyozozaniwa na kusababisha ghasia katika nchi hiyo. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema kipindi cha kampeni za sasa, kama ilivyokuwa miaka mitatu iliyopita ambapo kulikuwa na ghasia zilizosababishwa na utata wa Rais Nkurunziza kugombea kipindi cha tatu cha uongozi na hatimaye kufanikiwa. Kampeni za sasa za kura hiyo ya maoni zinatajwa kugubikwa na vitisho na ukiukaji wa haki za binadamu. Vyama vya upinzani viliruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mgogoro wa kisiasa mwaka 2015 na kuvutia makundi makubwa ya wafuasi wa vyama hivyo wakati wa kampeni yao ya hapana katika kura ya maoni ya mabadiliko ya katiba. Lakini wakosoaji wanasema hatua ya kuruhusu mikutano ya vyama vya upinzani ni kuonyesha kuwa wameshirikishwa. Watu wapatao milioni 4.8 au pungufu kidogo ya hapo wamejiandikisha kupiga kura ya maoni. Mabadiliko hayo yatapitishwa iwapo zaidi ya asilimia 50 ya kura zilizopigwa zitakubali mabadiliko hayo. Upigaji kura huo unafanyika katika hali ya udhibiti mkubwa, na sheria ya rais iliyopitishwa mapema mwezi huu inasema mtu yeyote atakayewashauri watu kugoma kupiga kura yuko hatarini kufungwa miaka 3 jela.
Hii ni AzamNews, mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hilary. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chazindua kituo cha masomo ya Kichina. Na Njombe wataka kuwe na uwiano unaoakisi gharama za uzalishaji wa maziwa.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa AzamTWO. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimefungua kituo cha masomo ya Kichina kitakachofanya utafiti wa maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii, ambapo msisitizo utakuwa kuhakikisha kituo hicho kinatumika kunufaisha jamii katika masuala ya biashara na uwekezaji kwa vitendo. Sheila Mkumba anatueleza zaidi.
Shughuli ya uzinduzi wa kituo cha masomo ya Kichina imefanyika mapema katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Waziri wa Mambo ya Nje Balozi Dr. Augustine Mahiga. Hiki kinakuwa kituo cha tatu barani Afrika na cha kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki, ambapo Waziri Dr. Mahiga akatoa wasia wake kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mkuu wa kitengo hiki na uongozi wa chuo watumie nafasi hii kukuza, kupanua na kunufaisha jamii ya Tanzania, sio tu katika masuala ya kimasomo na utafiti, lakini kutafsiri utafiti ule katika kuleta ufanisi zaidi wa utekelezaji wa maazimio ambayo tumeingia kati ya China na Tanzania.
Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ndiye mlezi wa kituo hicho, ambapo yeye na naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakaeleza malengo ya kituo hicho.
Kama hautambui kwamba wewe umewekwa pale kwa sababu unatakiwa uweze kudeliver huduma kwa mtu yule wa kawaida ili umtoe pale, walai huwezi ukaishi pale, utakimbia tu, ambao ni jambo halina ubishi. Kwa hiyo nidhamu ya kazi ni kitu kimoja ambacho wao ni chakwa kama sehemu ya culture, sehemu ya utamaduni. Sasa lazima tufike mahali tuone hili na tuone wenzetu mmetumia spana na gia za namna gani mpaka kuhakikisha hili jambo linaimarika kiasi hicho. La pili ni vita dhidi ya rushwa.
Sehemu mojawapo ya mkakati wetu huo ilikuwa ni kuanzisha vituo vya taaluma katika maeneo mahususi, na baadhi ya vituo hivyo tunaviita vituo mahiri, yani centers of excellence. Kituo kimojawapo sasa ambacho kimeanzishwa katika muktadha huo ndio hiki kituo mnachokiona, Center for Chinese Studies.
Kituo hiki kimezinduliwa licha ya kwamba kimeshafanya kazi kwa kipindi cha miaka miwili, lakini hakikuwa kinatambulika rasmi. Sheila Mkumba, AzamNews, Dar es Salaam.
Wafugaji pamoja na wanunuzi wa maziwa mkoani Njombe wametaka kuwepo uwiano unaoakisi gharama za uzalishaji pamoja na mchanganuo wa thamani ya maziwa itakayoamua bei itakayoweza kuwanufaisha sambamba na kuboresha idara ya ufugaji. Emmanuel Kalemba anatueleza zaidi.
Kiwanda hiki kinaundwa na chama cha ushirika cha wafugaji mkoani Njombe. Kwa sasa kinakusanya kiasi cha lita 6,000 za maziwa kwa siku, lakini shabaha ni kufikisha lita 20,000. Na changamoto iliyopo ni kukosa maziwa kutoka kwa wafugaji ambao wengi wao hawaridhiki na bei kutoka kiwandani, huku wengi wao wakisema gharama za uzalishaji ni kubwa ukilinganisha na bei wanayouza.
Ukienda kwenye malighafi kwa mfano ketomixi, pumba na vitu vingine vingine, ni kweli bei iko juu. Sasa uzalishaji wetu tunatumia gharama kubwa kuliko bei tunayoipata.
Sisi kama wasindikaji tuna tozo nyingi na kodi nyingi. Tuna zaidi ya 39 tozo. Kwa mfano tu kuna fire, kuna OSHA, kuna service levy, kuna NEMC, ukiacha TRA.
Mfugaji anataka ongezeko la bei ya maziwa, wakati mnunuzi anasema kwamba hawezi kununua maziwa kwa bei kubwa kwa sababu gharama za uchakataji ni kubwa zaidi.
Kutokana na gharama za uzalishaji ambazo ziko kwenye pembejeo, angalau si mbaya wangenunua kwa shilingi 800 kwa lita. Hapo kwa kweli, kwa sisi kama wafugaji na wafugaji wenzangu wanaonisikia, tungekuwa tumefika angalau hatua fulani ya kiufugaji.
Sisi kwa mfugaji tunanunua maziwa lita moja shilingi 670 mpaka yafike hapa kiwandani. Lakini hapa kiwandani akishafika, kwa sababu tunafanya usindikaji, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinatumika kusababisha kuweza kupata bei halisi ya bidhaa katika soko. Kwa maana tunaposindika maziwa, kwanza kitu muhimu ni uchemshaji, na uchemshaji katika kiwanda hiki tunatumia mvuke ambao ni steam, na steam yetu inazalishwa na steam boiler, na steam boiler yetu hapa tunayotumia inatumia mafuta ya diesel.
Taasisi na viwanda vinavyonunua maziwa hununua bidhaa hii kuanzia shilingi 600 hadi 670 kwa lita moja, wakati katika maeneo ya makazi na mtaani huuzwa kwa shilingi 1000 kwa lita. Emmanuel Kalemba, AzamNews, Njombe.
Na wabunge wageuka mbogo wakihoji bajeti iliyotengwa kwa Wizara ya Kilimo. Naam, bajeti ya Wizara ya Kilimo iliyowasilishwa bungeni imekumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa wabunge ambao wameonyesha kutokidhi mahitaji stahiki kulingana na kipaumbele ikiwemo sera ya Tanzania ya viwanda. Wabunge hao wamekuwa mbogo kutokana na Wizara ya Kilimo kuomba bajeti yenye thamani ya shilingi bilioni 172. Esther Sumira anatuarifu zaidi.
Waziri wa Kilimo akisoma hotuba yake amesema wizara imeahidi kufanya mabadiliko katika ada na tozo 21 ambazo ni kero kwa wakulima nchini na kuzifuta, lengo ikiwa ni mabadiliko ya tozo na ada zenye mahusiano ya moja kwa moja.
Ada na tozo zilizofutwa ni kama ifuatavyo: 3 katika tasnia ya chai, tasnia ya kahawa 3, 2 katika tasnia ya tumbaku na tozo moja moja kwa tasnia ya sukari na pamba. Aidha, kwa lengo la kuimarisha upatikanaji wa pembejeo, serikali imefuta tozo 5 kwenye uzalishaji wa mbegu.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji amesema kwa miaka mitatu mfululizo fedha zilizoidhinishwa na Bunge hazikuweza kutolewa kama zilivyoidhinishwa.
Bado ongezeko la mtiririko wa kiasi cha fedha zinazotengwa na kutolewa katika bajeti ya kilimo haiwiani na mahitaji halisi ya sekta ya kilimo. Aidha, fungu 24 kutotengewa fedha ya maendeleo kwa miaka mitatu mfululizo kwa maelezo kwamba fedha za maendeleo kwa ajili ya tume zinakasimiwa kupitia fungu 43 zinaleta ugumu wa tume kuweza kupanga na kutekeleza mipango yake ya maendeleo.
Mjadala wa mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo hii leo bungeni umeanza kujadiliwa, huku baadhi ya wabunge waliochangia wameonekana kutoridhishwa na bei elekezi ya serikali ya mwaka huu ya zao la pamba.
Siungi mkono bajeti hii kwa sababu moja kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu alihamasisha sana wakuu wa mikoa, mikoa 10, wilaya 46 zinazolima pamba. Wananchi wakajitokeza kwa wingi wakalima kweli kweli. Cha kushangaza, Mheshimiwa Mwenyekiti, matarajio ya wakulima hawa kwa bei ya mwaka jana Kwa kilo moja ilikuwa shilingi 1200, lakini bila aibu mkulima huyu amejitolea kweli kweli. Bei ya sasa kwa kilo moja ni shilingi 1100.
Sababu hazieleweki, hazijajulikana kwa nini inashuka, kwa nini bei imeshuka. Kuna mambo mengi hapa ambayo yanasikika. Moja ni kwamba shilingi 30,000, shilingi 33 zinabaki sijui ushirika, sijui shilingi 12 zinaenda kuimarisha sijui chama cha ushirika, chama kikuu cha ushirika, shilingi 55 zinaenda wapi?
Kafanya tathmini upya juu ya ugawaji wa mbolea. Na pia nikwambie kwamba kwa mkoa wangu wa Rukwa tulikuwa kwenye semina juzi mkazungumzia minjingu. Yaani kwetu minjingu tunaichukia kama ugonjwa wa ukimwi. Imeleta umaskini kwa wakulima, imeleta shida kwa wakulima wetu. Kwa hiyo kama lengo la serikali ni kujenga viwanda, waiteni wawekezaji waje kuzalisha urea. Waitani wawekezaji ambao watakuja kuangalia hitaji la wakulima wanataka nini. Minjingu mkoa wa Rukwa hatuhitaji, labda kama mtarudi kufanya maboresho ya hiyo mbolea.
Na huu ndio mwanzo tu wa majadiliano ya bajeti hii ya kilimo ambayo itajadiliwa kwa muda wa siku mbili. Kutoka Bungeni Dodoma, Esther Sumira, AzamNews.
Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Idara Maalum na Vikosi vya SMZ imesema ina mpango wa kuongeza uzalishaji mali kwa kuwashawishi vijana kujikita katika sekta ya kilimo. Naima Haji anatufahamisha zaidi.
Katika kikao cha leo cha Baraza la Wawakilishi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Idara Maalum za SMZ, Haji Omar Kheri amewasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2018-2019.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2017/18 Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia programu ya mafunzo kwa vijana na uzalishaji mali na programu ya ulinzi na utawala ilipanga kuimarisha mafunzo ya amali na uzalendo kwa vijana, kuimarisha shughuli za uzalishaji mali, kuimarisha shughuli za utawala na uendeshaji na kuanzisha wakala wa ulinzi wa JKU.
Wizara hiyo inatakiwa kuweka maeneo maalum ya utupaji taka kutokana na kuwa katika wilaya za Magharibi A na B mpaka sasa hazina maeneo maalum za kuhifadhia taka, hali inayohatarisha wananchi wanaoishi katika maeneo hayo.
Pongeza mkurugenzi na pongeza watendaji wake. Kwa hivyo angalau basi tufanye suluhu kidogo kuwasaidia gari japo moja moja wa manispaa ya mjini, manispaa Magharibi A na B.
Soko la Mombasa kaliangalia, aibu tupu kubwa kutoa milango ya duka tu. Kwa milango ya duka naongoza manispaa kutoa. Hilo nikupongezeni. Hakika mambo chochoro, hili jambo kubwa. Kaliangalie Kwerekwe likoje. Masoko yote chafu mtupu, halitaki hata tochi kumulika. Pesa zinakushana zinakwenda wapi?
Pamoja na mambo mengine, Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ imeomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 210.225 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, AzamNews.
Umeshawahi kuwa na hamu ya kula nyama choma na ukaanza kuwaza moja ya sehemu ambayo ulishawahi kupata kula nyama yenye ubora wa hali ya juu? Kama ulishawahi kufika eneo la Arusha kwa Mrombo, linaweza likawa linakuja kichwani mara nyingi zaidi. Ramadhani Mvungi ametembelea eneo hilo linalovutia wengi na hii ni taarifa yake.
Maskani ni hapa hapa kwa Mrombo. Wanasema kama hujafika kwa Mrombo hujafika Arusha bado. Ni shughuli za uchomaji wa nyama. Ng'ombe hawaliwi sana hapa, japokuwa katika maeneo mengine hapa mkoani Arusha nyama ya ng'ombe inachomwa, lakini hapa sana sana ni mbuzi na kondoo. Nyama kama keki.
Wateja wanapendelea sana mbavu au mguu au salala. Wanapendelea ale na ndizi, kachumbari wanapopendelea.
Kiukweli mimi napenda sana mazingira kwa Mrombo kwa sababu napata nyama nzuri. Mimi huwa napenda mguu. Mguu una nyama nyingi, afu pia ni mtamu.
Japokuwa kuna maeneo mengine ambayo shughuli hizi zinafanyika, Vibanda takriban vya wafanyabiashara wanaozidi zaidi ya 50 hivi wako wanafanya shughuli hapa, lakini jiko hili ni la Mama Simanjiro ambaye anatueleza kwamba amefanya shughuli hii kwa muda sasa takriban miaka 10.
Kila mteja anayekuja anajisikia vizuri. Akija Mswahili anawekewa viungo vyote, anawekewa limau, anakula nyama nzuri. Akija Masai, Masai hataki chumvi, hataki viungo, hataki limau, anataka nyama yake ichomwe isiive sana.
Masai huyo kama inachuruzika churuzika damu hivi.
Ndio Masai. Yeye anataka kula ikiwa na ile rojo lake hivyo hivyo.
Mpaka wazungu hapa tumeona wanakuja.
Wazungu wanakuja wanasema kausha kabisa, isiwe na maji maji, lakini viungo pia viwepo. Kwa kweli, kwa sababu tumekuwa tunazungukiwa sana na jiji kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakuwa katika hali ya usafi, kwa sababu pia watu ni wengi wanaochoma nyama na walaji ni wengi. Tunawapokea watu wa mikoa mbalimbali, wageni kutoka nchi mbalimbali pia, kwa sababu wanaweza wakaja wa Kongo, wanaweza wakaja wa Kenya, wote wanakuja huko wanakula nyama na wanaondoka. Kwa hiyo tunazingatia sana swala la usafi, ikiwemo maji ya moto. Ndio maana tuna vitu kama hivi tumeelekezwa na maafisa wetu wa afya na mambo mengi kwa ujumla. Tunazingatia sana watu kula nyama zikiwa za moto bado.
Shughuli yangu ni kwa ajili ya kuhalalisha hizi mbuzi za kwa Mrombo zote ili ziwe ni halali. Dini inaruhusu, tunazichinja vizuri pasipokuwa na matatizo yote. Kwa hiyo Waislamu wote muhakikishe mnakuja kula nyama, msio na wasiwasi.
Hakika tumeenjoy kwa kiasi kikubwa sana. Mimi mwenyewe binafsi nimefurahi kwa sababu nimeshakula nyama ya kutosha mpaka dakika hii. Niwaambie tu wale viongozi wa serikali, wadau wa mashirika mbalimbali, wakija Arusha kwenye mikutano mikubwa, basi wasisite kufika hapa kwa Mrombo kwa ajili ya kupata nyama choma.
Watu kutoka makabila mbalimbali, jamii mbalimbali, ndani na nje ya nchi wamekuwa wakifurika hapa kwa ajili ya kula nyama ambayo imechomwa kwa namna tofauti tofauti. Kuna uchomaji wa Kimasai, kuna uchomaji wa Kimasai na hata wazungu na Wachina wanafika hapa. Ramadhan Mvungi, AzamNews, Arusha.
Shamkuta mtu mmoja kati hapo kidogo na mate yanatoka kidogo.
Kwa Mrombo.
Kati hapo. Naam, kuna watu wa Kware, na kama unajitaka basi ukienda Zanzibar chunga sana koo lako. Kama hukohoi kohoi, hasa kwa maradhi, usijitafutie kikohozi cha kukitengeneza, yanaweza kukuta makubwa. Msikilize kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo Hassan Nasser.
Lazima wananchi wajue, mwanamke kupita pengine maumbile yake yamejaza jaza, ukaanza kukohoa hilo ni shambulio la aibu, tutakukamata tukupeleke mahakamani. Maana wengine wanafikiri ni mchezo tu. Ina maana sababu mama zetu, dada zetu, watoto wetu wenye maumbile makubwa wasitembee mtaani. Maana wakitembea sasa watu wanaanza kukohoa. Wewe una kikohozi, nenda kwako ukakohoe ndani. Huwezi kuwa mwanamke amepita hapo kunakohoa. Hilo ni shambulio la aibu. Na kupita mtu unambughudhi, dada nsubiri, dada unakaa wapi? Ni shambulio nalo hilo.
Ukienda Zanzibar, sijui kama na huku bara iko hivyo, lakini ukienda Zanzibar chunga, usijikoholeshe koholeshe kama huna kifua. Sikiliza tena.
Lazima wananchi wajue, mwanamke kupita pengine maumbile yake yamejaza jaza, ukaanza kukohoa hilo ni shambulio la aibu, tutakukamata tukupeleke mahakamani. Maana wengine wanafikiri ni mchezo tu. Ina maana sababu mama zetu, dada zetu, watoto wetu wenye maumbile makubwa wasitembee mtaani. Maana wakitembea sasa watu wanaanza kukohoa. Wewe una kikohozi, nenda kwako ukakohoe ndani. Huwezi kuwa mwanamke amepita hapo kunakohoa. Hilo ni shambulio la aibu. Na kupita mtu unambughudhi, dada nsubiri, dada unakaa wapi? Ni shambulio nalo hilo.
Haya, umesikia? Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Sasa hivi mpeleke amendment katika bunge hili linaloendelea.
Sakata la mafuta lamfanya rais aagize sheria ya uagizaji wake ifanyiwe marekebisho.
Mahakama ya Kisutu yatupilia mbali pingamizi kwenye kesi ya viongozi wa Chadema.
Mipaka yote wanayoingilia, tuna wajibu wa kuhakikisha.
Kigoma ya jinadi kuchukua hatua stahiki kukabiliana na ugonjwa wa Ebola.
Na basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari. Tumefurahi sana umekuwa nasi tangu tulipoianza, na usiende mbali. Philip Cyprian amekushaingia tayari kabisa kwa mshike mshike viwanjani. Ulikuwa nami Charles Hilary, Nakutakia alamsiki.
Mimi ni Rose Mrutu.